Mwandishi wa Nipashe anafika wilayani Uvinza katika kata ya Nguruka ambako changamoto hiyo ipo zaidi ya maeneo mengine ya uzalishaji na kukutana na malalamiko ya wakulima juu ya swala hilo, huku ombi lao kubwa likiwa mabadiliko ya sheria ili wanaotorosha mazao waweze kuchukuliwa hatua za kisheria sawasawa na makosa mengine ya jinai na si kulingana na sheria za chama cha ushirika.
Sahihi, hiyo tabia ipo ya baadhi ya wakulima kutokuwa waaminifu, na hii inatokana na namna mapokeo yeye alivyopokea kwa msimu huo, ama chanzo inaweza kuwa ni yeye au chanzo ni chama, kwa sababu kuna vyama ambavyo sisi viongozi ambao sio waaminifu tumesababisha mpaka kuwaonyesha wakulima kwamba sisi kwenye chama chetu kuna shida, ambapo sasa hiyo shida inawezekana alikuwemo kwenye kipindi hicho cha uzalishaji tukamsababishia hasara. Kwa hiyo ile hasara na yeye anatafuta mbinu ya kuweza kujirudishia nini? Kujirudishia ile nguvu aliyotumia.
Ule mzigo unapokuwa mkubwa utamwathiri mwanakikundi, akishindwa kulipa mwanakikundi utaenda kukiathiri chama ambacho kitachukua vyanzo vya chama kwenda kuyalipa yale madeni. Na kwa sababu mkulima yule sio mwaminifu, anapokuwa ameondoka na lile deni, kuja kulima tena ili alipe lile deni, huwa wengi hawakubali, atatoroka au ataenda kulima chama kingine. Na mfumo huo tena umekuwa unapelekea kwa sababu ya uhuru wa ushirika wenyewe. Serikali tusaidie kuweka sheria ngumu ambazo zinambana mkulima, hasa kwenye usajili. Uwepo usajili maalum ambao mkulima wa chama hiki akienda kusajiliwa chama hiki, kunakuwa kuna mfumo ambao unamuona kwamba huyu alikuwepo huku, ili apate taarifa za kutoka huko alikotoka, nini kimesababisha mpaka aende huko. Kwa mkulima anahama kiholela, na akifika kule, kwa sababu mfumo wa usajili hauna picha wala hauna nini, kumgundua ni kazi, ambapo tulifanya hatua zinazostahili sisi, tuliwapeleka mahakamani, lakini sheria zile za mahakamani na za ushirika zilikuwa zinakinzana, kitu ambacho kesi zilituwea ngumu. Alafu pia vyama vya msingi ni vyama vinavyotengenezwa na wakulima wenyewe, ambao viongozi wao wanatokana na wakulima wenyewe, kitu ambacho kwenye mfumo wa kisheria utambuzi ni mdogo. Vyama vya msingi havina wanasheria. Kwa hiyo tunakuwa tunasumbuka zile kesi kuziendesha kwa sababu hatujui sheria. Wito wangu sasa, serikali ingetutengenezea mfumo ambao ushirika wenyewe uwe na wanasheria wake ambao wanaweza kuwa wanachukua yale matatizo wanaenda kuyasimamia kisheria.
Lakini wakati mwingine, sababu ya pili, ule mkataba unamtaja kwamba lazima uwe na mali zisizohamishika ndipo ukopesheke, ambapo sasa mali zisizohamishika mara nyingi unapaswa uwe wewe na mke wako ndio wamiliki wakuu wa zile mali. Sasa wakati mwingine watu wasio waaminifu anakwepa kuweka picha ya mwenza, lakini hiyo ni namna ya nyumba pia, huwezi kujua wamekaaje. Anaweza katafuta hata picha yote ya kugushi akaonekana kama ameiweka, lakini ikawa sio picha halisi, ili ajipatie mkopo na mambo yake yaendelee. Mwisho wa siku tunakwenda kukwama kwenda kwenye ule udhibiti wa zile mali, tunashindwa kwa sababu wale watu pia wanatafuta wanasheria, wanatafuta mawakili, mwisho wanashinda zile kesi. Kwa hiyo tumekuwa na matatizo mengi kwenye vyama ya madeni ambayo hayana walipaji, walipaji ndio hao, lakini sheria imeshindwa kuwakamata.
Kwa wale ambao hawafanyi vizuri, hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa, na zinapokuwa zimechukuliwa, zinapopelekwa mahakamani, wa mahakama inaorudisha kwamba hili ni swala la kiushirika, inatakiwa lishughulikiwe kiushirika kwa mujibu wa kanuni yetu ya vyama vya ushirika namba 83. Sawa. Kwa hiyo hili limekuwa likitusumbua sana, na hili limekuwa tatizo kubwa, lakini sisi tumeomba, naendelea kuomba, na Rais ameshatoa waraka na ameshaandikia mahakama kwamba hili sio swala la kushughulikiwa kiushirika, maana kuna mikataba mingine, kuna na sheria zingine zinahusika. Sheria ya mikataba ichukue nafasi. Kwa hiyo ukiona sio kwamba ni lazima tulifanyie kiushirika, maana kuna sheria zingine za nchi. Ushirika hauwezi kukaa kama ushirika peke yake. Sawa. Kwa hiyo hili linashughulikiwa na sheria zingine, sheria za mkataba. Mtu ameingia mkataba, basi kama ameweka dhamana nyumba yake, nyumba yake ikamatwe, maana kutekeleza vile alivyokuwa anapaswa kufanya. Lakini swala la kusema mabadiliko kwenye sheria bado tunaendelea nayo. Inawezekana kama kifungu hiki kikiwekwa kwa kipindi hiki kinaweza kikasimama, lakini kama kisipowekwa, lakini sheria zingine za nchi ziendelee kutumika.
Adela Madiane, Nipashe Digital, Kigoma.